Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Kigoma imemfikisha mahakamani mfanyabiashara Philip Mon Poyongo, mkazi wa mjini Kigoma, akikabiliwa na mashtaka 16 yakiwemo ya kukwepa kulipa kodi na kushindwa kutumia mashine za kielektroniki za EFD. Ndani ya miezi miwili, Philip Poyongo anakuwa mfanyabiashara wa pili kufikishwa mahakamani hapo kwa makosa ya kukwepa kulipa kodi. Richard Katunka ndiye mwenye ufafanuzi zaidi kuhusiana na habari hiyo.
Mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma, mwendesha mashtaka kutoka mamlaka ya kodi ya mapato TRA kanda ya Ziwa Salvatore Switi amedai mshtakiwa huyo Philemon Poyongo, huku akijua anatenda kosa kwa makusudi, alikaidi kutimiza sheria ya kodi ya mapato na hivyo kutolipa kodi. Mwendesha mashtaka huyo ameambia mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Kigoma Sylvester Kaida kuwa mshtakiwa kwa kufanya hivyo alikwenda kinyume na sheria ya kodi ya mapato kanuni namba 10 2021. Nje ya mahakama anaendelea.
Sasa hivi mpango wa TRA ni kuwafikisha wakwepaji wa kodi wote mahakamani. Tuwafungulia mashtaka ya jinai, na kama watapatikana na hatia ama watalipa faini au watafungwa.
Kwa upande wake wakili wa mshtakiwa huyo Philemon Poyongo Dani Lumenyela anasema
Nilosoma kwa mfano, kama umesikiza shtaka la kwanza hadi la 10. Mashtaka haya tayari mteja wangu toka mwaka 2009 ameshayafungulia madai kwenye bodi ya rufani za kodi Dar es Salaam, ipo kule na ni kesi namba na ni shauri la madai ya kodi namba 59 naona la mwaka 2009, na ni shauri ambalo bado linaendelea. Sasa tunawashangaa leo TRA kuja tena na mashtaka mengine kwenye mahakama hii. Unaona, wakati mashauri haya tayari yana mahakama yake ambalo ni Tanzania Tax Appeal Board ipo Dar es Salaam, na mashtaka haya bado yanaendelea kusikilizwa, hayajatolewa uamuzi. Sasa wanarudisha mashtaka yale yale kwenye mahakama nyingine. Hii ni abuse of power za mahakama.
hii ni kesi ya pili ndani ya kipindi cha miezi miwili mjini hapa ambapo mamlaka ya kodi mapato inawafikisha mahakamani wafanyabiashara kwa mashtaka kukwepa na kulipa kodi. Ni Richard Katunka, Star TV Kigoma.
Jeshi la